Serikali imeweka bayana dhamira yake ya kuchukua hatua kali za uwajibikaji kwa maafisa elimu wa mikoa, wilaya, walimu na maafisa wengine wote wakiwemo askari ambao wamepewa jukumu la kusimamia mitihani. Taarifa zaidi na Exaudi Mtei.
Yamesemwa na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda wakati akizungumza na uongozi wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, kampasi ya Mloganzila, ambapo amesisitiza kuwa hatua hizo dhidi ya wasimamizi hawa mitihani zitahusisha kusimamishwa kazi, kufukuzwa pamoja na kufikishwa mahakamani ili wafungwe jela.
Kuna kauli inasema ukitaka kuua taifa, ua elimu, haribu elimu ya nchi ile. Sasa hivi tunafanya mageuzi ya elimu hapa nchini, sera na mitaala haiondoi jukumu la kusimamia kwamba elimu tunayotoa sasa hivi tunaitoa kwa taratibu zinazokubalika, sio kwa mtu kwenda kufanya udanganyifu katika mitihani. Na udanganyifu katika mitihani una madhara mawili. Kwanza, kumwezesha mtu ambaye kwa kweli hakustahili kuendelea na masomo, baadaye sijui ndio aje awe daktari wetu aje tutibu, na madhara yake kila mmoja anafahamu. Lakini hasara yake moja kubwa sana kwa taifa ni kuwafundisha watoto wetu katika umri ule kwamba ili uendelee inabidi ufanye udanganyifu.
Amesema kuwa ili kuimarisha sekta ya elimu lazima kushughulika na watu wanaofanya udanganyifu, ikiwemo kuwachukulia hatua kali na kuwajibika huko, sio tu kuwafukuza kazi kama ilivyozoeleka au kupewa onyo pekee, bali wafungwe jela ili iwe fundisho kwa wengine.
Wale waliohusika, hasa watumishi wa serikali, maafisa elimu na watu wote waliohusika, mahali pao kwa kweli ni jela. Tunaongea na mamlaka husika kwamba tusije tukawafukuza tu kazi. Wanachokifanya ni kitendo ni jinai. Na ukiangalia gharama za kuendesha mitihani ni kubwa sana. Kwa hiyo mtu anayevuruga mitihani nadhani anahujumu uchumi wa nchi yetu.
Aidha, Waziri Mkenda ameeleza kuwa serikali itapitia sheria ili kama kuna mwanya wa kuwawezesha watu kufanya udanganyifu na wakatoka bila kuchukuliwa hatua yoyote, kuwe na namna ya kufanya mabadiliko. Exaudi Mtei, EATV.